Jina langu ni Dr. Delila Charles Kimambo, mkurugenzi mtendaji wa Hospitali ya Taifa Muhimbili. Tuko hapa Kilosa leo kuanzia tarehe 10 mpaka tarehe 13 tukiwa na washirika wetu wa karibu kabisa Vodacom Foundation kwa ajili ya kusogeza huduma za kibingwa na kibingwa bobezi kwa wananchi wa Kilosa. Na hapa tuko katika uwanja huu tukiwa na madaktari ambako tunafanya uchunguzi wa magonjwa ya afya ya uzazi, matibabu ya meno, uchunguzi wa saratani, uchunguzi wa magonjwa ya ngozi, matibabu ya watoto, matibabu ya watu wazima ambao tunaita ni internal medicine, pamoja na kuwapatia dawa wale wote ambao wanahitaji. Kwa nini tunafika hapa? Tunaendelea kutimiza adhma ya Wizara yetu ya Afya na serikali katika kuwasogezea wananchi huduma karibu na walipo. Siku ya leo imeanza vizuri na wananchi wamejitokeza kwa wingi, sio wanaotukaa hapa Kilosa mjini, lakini hata wanaokaa pembezoni, na nimeona baadhi ya wananchi wanatoka umbali kabisa kufuata hizi huduma, ikionyesha uhitaji. Na matatizo ambayo tumekuwa tukiyaona sana hapa kwa karibu ni matatizo mengi sana ya macho, ambao tunaona ni kundi kubwa sana la watu wazima ambako wana matatizo ya macho ambayo yanahitaji upasuaji, lakini pia tuna matatizo ya ngozi, tuna matatizo ya masikio yameonekana kwa wingi kwa siku ya leo, matatizo ya kisukari, matatizo ya presha, na haya yamekuwa kwa wingi kwa siku ya leo. Mpaka hivi tunavyozungumza muda huu tumeshaanza kutoa huduma kwa wananchi 270. Na huu ni mwendelezo wetu sisi kuanzia kipindi hichi cha siku 100 za Mheshimiwa Rais tumeshaanza enda zaidi ya wananchi 3,000 na hapa tunategemea kuwafikia wengi zaidi, lakini ndani ya kipindi chote tukishirikiana na Vodacom Foundation tumeshafikisha zaidi ya wananchi 6,000 ambao wamefikiwa kwa huduma hizi za kibingwa na kibingwa bobezi. Tunapopata nafasi ya kuwaona wananchi hapa wanaoweza kupata huduma hapa hapa wanapata, na wale ambao wanaonekana wana changamoto ambazo zinahitaji uangalizi wetu wa karibu, basi tuna karatasi yetu ya rufaa na tunawasogeza pale ambako wanaweza kupata huduma ambako ni karibu na hapa, au ikiwa ni ya kibobezi zaidi, basi ni wale ambao tutawashauri kwa kupitia madaktari wao waweze kufika katika hospitali yetu ya Taifa Muhimbili. Wananchi wanapokuwa na afya bora ndivyo ambavyo tunakuwa na maendeleo na shughuli zetu zingine zote zinaendelea kama kawaida. Kwa hiyo niendelee kuwasihi sana wananchi wa Kilosa waendelee kujitokeza kwa wingi kabisa. Tuko hapa leo ni siku ya kwanza na tutaendelea kuwepo hapa mpaka siku ya Ijumaa. Karibuni muweze kutumia nafasi hii na fursa hii kwa ajili ya kupima na kuangalia afya yako, lakini pia kupata matibabu au kupata ushauri wa kitaalamu. Hata pamoja na kwamba ulishatibiwa Muhimbili la zamani, unaweza bado ukaja tukakuona na tukakupunguzia ile foleni ya kuendelea kurudi kwa mwezi huu au miezi hii, kwa sababu tutakuwa tumeshamalizana na huduma zako hapa.